Sasa tunaendelea na usomaji wetu wa saa. Usomaji wetu wa saa unaendelea na sasa hivi tupo kwenye kipengele cha half past. Half past kwa maana ya nusu saa. Tutawezaje kusema saa ikiwa kwenye nusu saa? Wote tunaelewa nusu saa ni dakika 30 eh? Nyuma tulizungumza kuhusu robo saa, sawa eh? Ambazo zitakuwa kasoro. Nakumbuka kipindi cha nyuma tulizungumzia kuhusu robo saa lakini ambayo ni kasoro, sawa eh? So robo saa tamamu, yani robo saa ambayo ni kasoro, yani saa inayofuatia bado dakika robo saa, hicho tumeangalia. Sasa leo tunaangalia nusu saa yenyewe. Nusu saa ni dakika 30. Sawa eh? Na hichi ni kipengele rahisi sana. Yaani kipengele cha kwanza katika saa rahisi ni kile cha kutaja saa kamili, yani saa fulani kamili. Alafu kipengele kingine rahisi zaidi ni hiki cha kutaja saa ikiwa kwenye nusu saa. Nusu saa tunaongelea dakika 30 kama tulivyosema. Kwa hiyo dakika 30 Kituruki dakika 30 hutumika neno buçuk. Buçuk. Buçuk ni nusu. Alafu çeyrek tulisema ni robo. Kwa hiyo dakika 30 kumbe ni nusu na robo yake ni dakika 15 ambayo ndio çeyrek. Sasa sisi tupo na buçuk. Kwa hiyo ni kipengele rahisi kwa sababu hakina complication. Chenyewe formula yake kama tulivyosema, usomaji wa saa, formula ya kutumia ni hiyo hiyo nilokuambia ya kuanza nayo ni ya lazima. Vitu vya kushika vile vitu ambavyo vinabadilika katika saa ambayo unahitaji kuizungumza, sawa eh? Kwa hiyo formula yake tutasema saat, neno saat kama kawaida linavyoanza, kwa sababu ukitaka kuulizwa saat kaç, yani muda gani, sawa eh? Ujue ni lazima ujibu kwa kuanza na hiyo terminology ya saat, alafu ndo utataja muda. Kwa hiyo formula ya kutaja half past kwa maana ya nusu saa kamili ambayo tunaizungumzia ni dakika 30. Kwa hiyo formula ni hiyo hiyo, tutaanza na neno saat. Baada ya saat uta plus saa yenyewe, yani saa yenyewe. Hapa tutachukua mfano wa saa 6:30. Kwa hiyo baada ya saat utataja saa yenyewe ambayo ni saa 6. Saa 6 kwa Kituruki ni altı, namba 6, altı. Kwa hiyo tutasema saat altı. Baada ya kusema saat altı hamna kinachoongezeka tena zaidi ya kutia hiyo nusu saa. Kwa hiyo uta plus tena nusu saa ambazo ndo hizo dakika 30. Kwa hiyo utasema saat altı buçuk. Kwa hiyo unaposema saat altı buçuk maana yake umezungumza ni saa 6:30. Kwa hiyo hiyo haina complication. Sawa eh? Na saa zote, yani saa yoyote ambayo unataka kuizungumza kama ipo kwenye kamili, hakikisha unatumia mfumo huo tu, hauna complication na hautakiwi kuongeza complication. Kwa hiyo ni saat, utataja saa alafu utaweka hiyo buçuk. Basi hapo shughuli inakuwa imeisha. Hapo umetambulisha saa fulani na nusu. Sawa eh? Vitu vya kuzingatia ni kwamba hakikisha iwe na nusu. Kwa hiyo haitokaa buçuk kama sio na nusu. Kwa hiyo hata ikiwa 30 imezidi dakika moja, maanake sio buçuk tena. Hilo ndo kitu ambacho unachotakiwa kukihakikisha. Kwa hiyo mpaka hapo tumeangalia. Sasa tunaendelea kuangalia mabadiliko, sawa eh, mpaka tujue mfumo mzima wa usomaji saa unaendaje, sawa eh. Kwa hiyo endelea kufuatilia vipengele kwa vipengele. Kama unataka kujifunza hichi kitu, subscribe, sawa. Unaweza ukanifollow hapo ili kupata zile posti mpya zinazoingia, sawa eh. Na kuna link hapo kwenye YouTube pia, sawa. Tuna group za channel za Telegram, lakini ni za malipo. Unaweza ukaingia unapata full darasa, sawa. Tunafundisha kule, kwa hiyo kuna full darasa. Kwa hiyo link ipo kwenye bio hapo, unagusa link hapo. Ukigusa link itakupeleka Telegram. Ukienda Telegram pale kuna maelezo utapewa ya jinsi ya kulipia na utaratibu wake ulivyo. Kwa hiyo kama unahitaji kusoma deep, maanake utabidi uje huko, sawa eh? Na kama tayari wewe unajua unahitaji hizi tips, basi endelea kufollow hii TikTok, utaendelea kupata hizi tips. Sasa tutaendelea kuangalia vipande vijavyo.